Naye hapa Ali Kamwe kuzungumza mawili matatu, unbeaten rekodi ya 49, 48, kumrazi nilikuwa nimetangulia moja mbele, 48 bado mbili fika 50, kutoka idara ya mawasiliano Yanga Afrika. Unazungumza Ali Kamwe, pambano hili unaambia nini Yanga Afrika na nini kijacho?
Mechi ilikuwa nzuri sana. Dodoma walikuja na ushindani mzuri, lakini always quality ya Young Africans imeamua mchezo huu. Mabao mawili safi kabisa ya Fiston Mayele yameweza kutugea ushindi wa goli 2-0, na tunaondoka kwenye ardhi ya Singida tukiwa tumerudi kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, lakini pia Fiston Mayele akiwa amerudi pia kwenye kilele cha ufungaji bora wa mabao msimu huu.
Kuna wachezaji wenu ambao wapo, pengine mashabiki wamependa kujua, Aziz Ki na kadhalika.
Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra walikuwa majukumu yao ya timu ya taifa, na hapa ninapozungumza wamesharudi kwenye ardhi ya Tanzania, wataungana na timu kesho inshallah baada ya timu kufika Dar es Salaam.
Kituo kinachofuata?
Kituo kinachofuata ni mchezo wa Mbeya City ambao utapigwa Dar es Salaam, na mchezo huu ndio tunakwenda kutafuta rekodi ya michezo 49 ya ligi pasina kupoteza. Kama tukifanikiwa kushinda inshallah, tutakuwa tumefikia rekodi ya Arsenal waliocheza mwaka 2003 2004 ya michezo 49 bila kupoteza. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na niwaombe mashabiki wa Young Africans pale Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi sana mchezo huu dhidi ya Mbeya City, kwa sababu una rekodi kubwa ya historia ya klabu yetu.
Naam, ni Ali Kamwe huyo kutoka idara ya mawasiliano Yanga Afrika. Basi hatuna la ziada.